Hekima na busara, nuru ya maisha, maneno ya diwani hujenga moyo daima. Twamshukuru Mola kwa elimu njema.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali bwana? Mbona leo unaonekana haupo katika hali ya kawaida? Nini tatizo?
Shehe, kuna watu yani wamenifanyia ubaya, yani mgogoro katika familia yangu, wao ndo chanzo. Yani natamani tu niwatafutie wauni, niwatafutie hata waganga.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, usipate tabu sana na hao maadui wanaokufanyia vitimbwi vya kila namna. Sisi tuna maneno tunayosema, samih a'daaka walakin la tansa asmaahum. Siku zote kuwa ni mtu ambaye unawasamehe sana maadui zako kwa vitimbwi vyovyote ambavyo wao watakuwa wamekufanyia, lakini jitahidi sana usiwe ni mtu ambaye mwenye kusahau majina yao.
Ah, shehe hapana. Shehe, yani mimi kwa jinsi walivyonifanyia ubaya, yani nikae niwasamehe, na hayo majina mimi naandika nayapeleka wapi?
Na maana hii naposema usisahau majina yao, na maana ya kwamba ifikie wakati huwe una kumbukumbu ya yale ambayo wao wamekufanyia, ili uchukue tahadhari kutokana na wao. Ndio maana walakin la tansa asmaahum, lakini usije ukasahau majina yao. Kumbuka yale waliokufanyia, chukua tahadhari wasikufanyie tena kwa mara nyingine. Wasamehe, wasamehe kabisa, lakini kadhalika majina yao usiyasahau, ili uchukue tahadhari wasije wakakufanyia tena kama waliokufanyia wakati huu biidhnillahi lkarim.
Shukran sana shehe. Da, yani inshallah.
Tuliza munkar.
Nuru ya maisha, maneno ya diwani hujenga moyo daima. Twamshukuru Mola kwa elimu njema, tufuate haki kwa
Naam, salamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
unyenyekevu mwema.
Naona leo sura yenye nuru.
Kama kawaida wana.
Da, bwana mimi nikikutana naye shekhe bwana, hikma, busara. Wallahi najivunia uwepo wako.
Allahu akbar.
Sasa shekhe, leo nataka kujua ama kufahamu vipi utamjua mwanamke imara na vipi utamjua mwanaume imara pamoja na familia yenye maadili.
Naam. Sahih. Allahu akbar.
Naam.
Sisi tuna maneno tunayosema, fi malabisi rajuli tadhhar nadhafatu lmar'ati, katika mavazi anayovaa mwanamume ndio hudhihiri na kutoa dira ya usafi wa mwanamke aliolewa na mwanamume huyo.
Naam.
Lakini kadhalika fi malabisi lmar'ati tadhhar rujulatu rajuli, lakini kadhalika katika mavazi anayovaa mwanamke, basi bila shaka hapo ndipo hudhihirika uimara wa mwanamume katika kumhudumia mwanamke huyo.
Sawa.
Mwanamke avai nguo za shilingi 2000 mbili bwana, avae nguo za thamani. Mwanamke ni bidhaa ile ghali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu sawa sawa.
Lakini kadhalika wa fi malabisi lbanat, na katika mavazi ambayo wanaovaa watoto wa kike, tadhharu au yadhharu dinun wa akhlaqul walidaini, ndio yanayodhihirisha dini na tabia walizonazo wazazi wake.
Naam.
Ukiona mtoto wa kike anavaa mavazi ya nusu uchi, basi amini wazazi wake pia wana silsila hiyo.
Sawa sawa.
Na ukiona anavaa stara, basi jua wazazi wake wana silsila ya hali ya namna hiyo. Nafikiri katika mazingira kama haya utakuwa umemjua sasa mwanamke imara, mwanamume imara, na hata familia yenye maadili biidhnillahi karim.
Sawa. Ni maadili. Allahu akbar. Shukran sana. Allah atupe nuru na atukingie familia zetu.
Allahumma amin, Allahumma amin ya Rabb.
Shukran sana Saidina.
Hekima na busara, nuru ya maisha, maneno ya diwani hujenga moyo
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
daima.
Wema mamba,
Alhamdulillahi rabbil alamin.
na kuona sura yenye tabasamu na nuru.
Kama kawaida bwana.
Na mimi nishasema shekhe, usinichoke bwana. Bado kijana wako nahitaji elimu, nahitaji busara, nahitaji hekima.
Sahih.
Sasa shekhe, hivi uzuri wa mavazi ya mtu, je, tabia inaweza ikavaa uzuri wa mavazi yake?
Hakika kabisa.
Naam.
Bila shaka sisi tuna maneno ambayo tunayosema, alqirdu qirdun walau halaitahu dhahaban walkalbu kalbun walau samaitahu asadan.
Naam.
Siku zote sisi maneno yetu tunasema nyani Siku zote atabaki kuwa nyani, hata kama utampamba kwa namna utakavyompamba kwa mapambo ya dhahabu. Ile dhahabu haiwezi kubadilisha kwamba asiitwe nyani na wala asiwe na tabia za unyani bwana.
Allahu akbar.
Nyani atabaki kuwa ni nyani hata ukimvalisha mapambo ya dhahabu, atabaki kuwa nyani tu.
Naam.
Lakini walkalbu kalbun, na mbwa namna alivyo atabakia kuwa mbwa, walau samaitahu asadan, hata kama ukimwita simba atabaki kuwa ni mbwa tu, hawezi kubadilika na kuwa simba kwa sababu wewe umemwita simba katika mazingira kama haya.
Naam. Umemwita simba.
Siku zote tunasema la budda an natahalla bi akhlaqin hamidatin, kilicho bora ni kujipamba kwa vazi la tabia njema na tabia zilizokuwa nzuri, na sio eti mavazi, eti tabia ifuate mavazi ya mtu katika hali za aina kadha.
Sawa sawa. Allahu akbar. Allah.
Inshallah.
Shukrani sana Sheikh. Mimi niseme tu bwana, mwishoni huku yaani sina la kusema zaidi, napata tu elimu, busara, hikma.
Allahu akbar. Naam. Inshallah.
Allah azidi kukupa hikma, busara na familia iliyokuwa bora, lakini pia Allah akupe umri mrefu Sheikh wangu.
Aywa. Allahumma amin. Allahumma amin sote.
Tunajivunia uwepo wako.
Allahu akbar.
Shukrani sana.
Tayyib.
Inshallah.
Hekima na busara, nuru ya maisha, maneno ya diwani hujenga moyo daima.
Naam, asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naona sura yenye nuru na tabasamu Sheikh.
Kama kawaida ndugu yangu.
Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ya salam.
Sawa sawa.
Allahu akbar.
Sasa Sheikh, tunaona kuna majumba yenye furaha na upendo na amani.
Naam.
Sasa nataka kufahamu nyumba gani yenye ziki, yani ndani yake kwamba kunafuka moto wa jahannam, yani moto mkali. Nyumba gani Sheikh?
Ndugu yangu bana, wewe maswali yako bana. Sisi tuna maneno tunasema nyumba yenye dhiki sana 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 kuliko nyumba zote.
Naam.
Baitun tasihu fihi dajajatun wa yasmutu dik, ni nyumba ambayo ndani yake tetea ndo anayewika, lakini jogoo anaamuriwa kukaa kimya kabisa na asitie neno katika nyumba hiyo.
Namaanisha kwamba mwanaume ambaye ametawaliwa na mkewe.
Hasa ukimwona mwanamume ambaye alotawaliwa ndani ya nyumba, basi ndani ya nyumba hiyo anakuwa na adhabu kali zaidi ya moto mkali wa Jahannam.
Allahu Akbar.
Hatari kabisa, nyumba zina udhi za namna hiyo, katika mfano wake hakuna katika hali za namna hiyo.
Sasa kipi kifanyike Sheikh?
Wallahi, tuwashauri dada zetu wawe chini ya taa ya waume zao, mambo yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim.
Shukrani sana mwamba.
Inshallah.
Allahu Akbar.
Tayyib.
Inshallah.
Hekima na busara, nuru ya maisha, maneno ya diwani hujenga moyo daima.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh wangu?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Familia, naona sura yenye nuru na tabasamu.
Kama kawaida. Tayyib, kama kawaida Sheikh.
Na hivi kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Aiwa, neema nyingi tunazitaraji.
Sawa sawa Sheikh. Sheikh, kuna watu ukiwa unaishi nao mazuri yao, elimu zao pamoja na wema wao wanakufunza na kukuweka katika mazingira mazuri.
Sahihi.
Lakini je, kuna watu ambao ukiishi nao Sheikh wanakuwa ni wagumu?
Sahihi kabisa ndugu yangu Sheikh Ramadhan.
Naam.
Ni kweli kabisa, wapo baadhi ya watu kuishi nao ni shida sana sana sana. Sisi tuna maneno ambayo tunasema minasabi an taisha maa unasin yarauna anfusahum daiman ala sawab. Katika jambo gumu sana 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 ni wewe pale ambapo unapata fursa ya kwenda kuishi pamoja na watu ambao yarauna anfusahum daiman ala sawabin, ambao siku zote wao huziona nafsi zao, vitendo vyao, wanajiona ni wao tu kuwa nafsi zao ndio zenye kupatia katika kila jambo. Kauli zao wataona ndio zenye kupatiwa, matendo yao wataona ndio yenye kupatiwa, lakini ya mtu mwingine watayahesabu ni makosa na hayafai kabisa. Watu wa namna hii kuishi nao ni tabu sana sana sana, hasa katika ulimwengu huu tuliokuwa nao.
Ina maana shekhe ni mtu ambaye yeye anajiona hana makosa.
Ni mtu ambaye anajiona anapatia yeye tu katika kila jambo katika hali za namna hii.
Allahu Akbar.
Ni wagumu sana hawa kuishi nao katika mazingira kama haya,
Kweli huu ni mtu mgumu wallahi.
hatari sana.
Tumuombe Allah tukutanishe na watu ambao tunaweza kubadilishana fikra na mitazamo kwa hurma na utukufu wake.
Allahumma amin. Shukran sana Saidina.
Amin inshallah.
Allah hazidi kukupa elimu, lakini pia busara na hekima imejaa kwako bwana.
Allahumma amin inshallah.
Shukran sana kwa busara hii. Hakika ni mambo mengi ya kujifunza kutoka kwako inshallah.
Inshallah.
Shukran sana Saidina.
Amin inshallah.
Allah hazidi kukupa elimu na azidi kukupa busara.
Amin.
Allah pia akupe hekima insha Allah.
Amin. Sote pia.
Shukran sana Saidina.
Hekima na busara, nuru ya maisha, maneno ya diwani hujenga moyo daima.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sasa shekhe, kama unavyofahamu pale nyumbani mimi naishi na mama yangu.
Tayib.
Tena mama yangu mzazi kabisa wa kunizaa. Lakini shekhe amekuwa ni mtihani. Mtihani so, yani mtihani hasa kiasi kwamba mpaka najiona yani kama yani sijui hata niseme nini. Kama juzi nilikuwa naangalia movie. Hii movie ina maadili ndani yake, inaelimisha. Naangalia anakuja ananibwekea. Sijui muda swala, muda swala, nikamwambia nitaswali. Bado anazidi kunifokea. Sasa kweli huyu mama huyu kweli ananipenda mimi?
Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni makatazo yake. Allah anasema tusiwaambie wazazi hata neno ufin. Ni hatari sana kumwambia mzazi maneno namna hiyo.
Sasa shehe, kama ananifokea kitu ambacho sio cha kweli,
Katika jambo ambalo ninaweza nikakwambia ndugu yangu, sautu ummuk bilbaiti akbaru ni'matin, sauti ya mama yako ndani ya nyumba yako, basi ufahamu ni neema ya hali ya juu, neema kubwa ambayo bila shaka watu wengi tunatamani tuipate sauti hiyo katika majumba yetu. Sasa tastahiqu an tahmada Allaha alaiha, basi unastahiki sana ewe ndugu yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ndani ya nyumba yako ipo sauti ya mama yako katika hali za aina kadha. Hii ni furaha bwana. Naam,
kumbe nimemkosea sana mama.
mrejee Allah, mambo yatakwenda vizuri insha Allah.
Shukrani shehe. Sasa shehe, ili nipate msamaha kwa mama nifanyaje?
Kuwa chini ya taa ya mama, muombe radhi, muombe msamaha, kuwa naye hatua kwa hatua, bega kwa bega mpaka peponi.
Inshallah, shukrani sana shehe.
Asante sana.
Hekima na busara, nuru ya maisha.
Naam, salamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona sura yenye nuru na tabasamu.
Kama kawaida bwana.
Sawa sawa. Asa shekhe, leo nahitaji ufafanuzi wa elimu ili kuweza kupata yale mazuri kutoka kwako.
Naam. Sahih. Tayib.
Shekhe, tafsiri ya lugha huleta uhalisia wa jambo. Kumekuwa na utaratibu unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, niseme nyuma kunakuwa na mwezi wa Shaabani.
Shaaban, sahih.
Naam. Sasa kuelekea huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, masiku machache katika siku moja ama masiku mawili kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna kitu kinaitwa vunja jungu. Sasa nahitaji tafsiri ya hili neno vunja jungu, Sheikh.
Subhanallah. Yani ulipotaja tu hilo neno vunja jungu, nimesikia mwili wote umenisisimka.
Allahu Akbar.
Vunja jungu ni mjumuiko wa mambo ya maasi yote ambayo yanayofanyika, watu huyachukua na kuyapeleka masiku mawili au matatu kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu huwa wanazini sana, klabu mbalimbali hupiga sana miziki, watu hunywa mapombe sana, lakini kadhalika katika hayo mamiziki yao, ndio maana kuna kitu ambacho huwa wanaita ya moto bendi. Unajua maana yake? Ya moto bendi maana yake ni mabendi mengi yanayodumbwiza siku hiyo, yanadumbwiza kuwapeleka watu katika moto mkali wa Jahannam. Hiyo ndio vunja jungu wanayofanya. Watu wanazini sana, wanakunywa sana mapombe, wanavuta sana mashisha, wanavuta sana mabangi, wanafanya machafu mengi, machangu doa, makaka poa, makila kitu vya ajabu ajabu vya ovyo ovyo vinafanyika ndani ya masiku haya, eti kwamba wanavunja jungu ili Ramadhani ikiingia basi waingie katika hali hiyo, wakae kwa muda wa masiku 29 Au 30, hali ya kuwa hawayafanyi haya majambo. Hii ndiyo tafsiri halisi ya kinachoitwa vunja jungu na matendo wanayoyafanya katika masiku hayo. Hatari sana, yanakera, yanaumiza, yanadhuru, kwa kweli yanasikitisha katika hali za namna hii.
Hii shekhe, inakubalika kisheria ikiwa hawa ni Waislamu?
Subhanallah, hii haikubaliki kisheria, na hasa ikiwa hawa ni Waislamu, haikubaliki kisheria kabisa. Ni sawa na mtu amevaa bukta kisha akaingia ulingoni akatangaza kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi. Al-Imamu Razi anasema mwenye kufanya madhambi katika miezi hii minne mitukufu ashaddu iqaban, ni mtu ambaye bila shaka atakuwa na mateso makali sana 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 mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni wape taarifa na kuwajuza ndugu zangu, hivi wewe mtoto wa Kiislamu, wewe uko tayari kuvaa bukta kwa ajili ya kupambana na Mola wako? Ni hatari sana. Achana na kinachoitwa vunja jungu, ni hatari. Hujui pumzi yako imebakia katika dakika ngapi, hujui uhai wako umebakia siku ngapi au dakika ngapi. Tafakar, chukua hatua, achana na vunja jungu. Ni hatari mnayoiendea, na bila shaka Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Usipopata adhabu yake leo, subiri kesho. Allah tunusuru biidhnillah.
Allahumma amin.
Amin.
Inshallah, shukrani sana kwa ufafanuzi na tafsiri iliyokuwa bora kabisa hii ya vunja jungu.
Ahsan.
Na imani waliokuwa wengi kupitia klipu hii basi watajifunza na Allah awaongoze katika njia iliyonyooka.
Insha Allah. Sahih. Allahumma amin.
Shukrani sana Sheikh.
Amin. Shukran.
Hekima na busara, nuru ya maisha, maneno ya
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Vipi hali bwana? Leo mbona unaonekana katika hali ya namna hiyo? Machozi yanakutoka. Nini tatizo bwana?
Sheikh, kama unavyofahamu maisha yamekuwa magumu sana kwangu kupitia kula, mavazi, hata riziki pia kwangu imekuwa ni ngumu. Yaani hata sijui nafanyaje, familia yangu yenyewe shekhe inastiliwa na mtu shekhe.
Subhanallah.
Maisha kwangu yamekuwa ni magumu sana. Sasa sijajua labda kwangu tu, hata ni kwenu sijui kama inakuwa hivi.
Mimi nikwambie ndugu yangu, sisi tuna maneno ambayo tunasema la tahzan idha alamatika alhaya fahiya kalummi tadribu ibnaha mujbiratan kay yataallama fi almarrati alakhira au almuqbila. Bila shaka sisi tunasema usihuzunike sana ewe ndugu yangu kutokana na ugumu na hali ngumu ya maisha ambayo unayoipitia. Wakati fulani hii hali ngumu ambayo unayoipitia ni kama jinsi ambavyo unavyomuona mama anavyompiga mtoto wake, lakini si kwa lengo la kumdhuru, la, bali ni kwa lengo la kumfunza ili aje kuwa mtoto bora katika nyakati zijazo, katika hali za kadha. Kwa hiyo haya yote unayoyaona watu wote wanayapitia katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo wewe usihuzunike bwana,
Sheikh, so kwangu tu.
la. Na hiyo kwamba dunia inakufunza ya kwamba kuna nyakati za furaha, kuna wakati wa huzuni, kuna wakati wa dhiki, kuna wakati wa mitihani. Kwa hiyo usibabaike ndugu yangu.
Shukrani sana kwa ushauri wako Sheikh.
Inshallah Allah yu nasi inshallah.
Allahumma amin.
Inshallah.
Hekima na busara, nuru ya maisha.
Alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shekhe?
Hali namshukuru Allah tabaraka wa taala,
Naona sura yenye nuru na tabasamu.
kama kawaida tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, sawa sawa. Sasa Saidina, kama kawaida tunasema tusichokane katika kupata elimu.
Naam. Tayib. Sahih. Sahih.
Sasa nataka kufahamu swaumu tunavyoifahamu sisi kwamba kujizuia na kula, kunywa, lakini pia kukutana na mke mchana wa Ramadhani.
Naam. Naam. Ndio. Sahih.
Sasa labda kuna kitu cha ziada baada ya sisi tunachokifahamu?
Tayib.
Naam.
Naam, ndugu yangu Sheikh Ramadhan, nimependa sana maswali yako, mara kadha huwa yanatoa faida iliyokuwa kubwa kabisa.
Sawa sawa.
Sisi tuna maneno ambayo tunasema in sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuk.
Naam.
Iwapo kama utafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi hakikisha ya kwamba na masikio yako yanafunga. Usiwe ni mtu wa kusikiliza umbea, porojo, maneno ya ajabu ajabu na mfano wa haya. Lakini kadhalika Wa basaruk, kadhalika vile vile ukifunga hakikisha na jicho lako linafunga, lisitazame mambo machafu, mambo ya haramu, usitazame wake za watu, mabinti za watu kwa matamanio katika hali za aina kadhaa. Lakini walisanuk, pia na hata ulimi wako nao unatakiwa ufunge, usiwe ni wenye kuongea uongo, maneno machafu, usiwe ni ulimi ambao unatamka mambo yasiyofahamika ya ovyo ovyo katika hali za aina kadhaa. Hapo utakuwa umefunga vizuri kabisa na malipo yako Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, utayasubiri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allah hatukinge na hayo yote na hatupe faida, lakini pia atukubalie funga zetu inshallah.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin ya Rabb.
Shukran sana Saidina, Allah akupe umri mrefu zaidi.
Ahsant, shukran.
Twamshukuru Mola kwa elimu njema, tufuate haki kwa unyenyekevu mwema.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mwalimu?
Hali namshukuru Allah tabaraka wa taala,
Naona sura yenye nuru na tabasamu,
kama kawaida biidhnillahi alkarim.
na hivi hatujaonana katika saumu ya kwanza na ya pili. Allahu akbar.
Mdogo mdogo Ramadhani inasonga.
Sawa sawa. Sasa nahitaji hikma na busara kutoka kwako mwalimu wangu. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunaambiwa kuna mambo ya kufanya ya kheri na mema.
Sahih. Tayib.
Tunaambiwa kuwatembelea wajane, lakini pia kuwatembelea wafungwa waliopo magerezani na kuweza kuwafariji.
Sahih. Sahih.
Lakini bado nahitaji bado kufahamu kutoka kwako mwalimu, kuna la ziada la kuweza kufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, ndugu yangu al-akhi Sheikh Ramadhan, kuna mambo mengi sana ya kufanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
No.
Sisi tuna maneno tunaosema Ramadhanu shahru qiraati alqurani wa it'ami at'am. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi bora sana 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 wa kuisoma vema Qurani na kukaa na kujisomea mara kwa mara, lakini pia ni mwezi bora sana wa kutoa chakula kilichotokana na jasho lako kuwalisha watu duni na wasiojiweza katika hali za aina kadhaa.
Shekhe, unavyozungumza watu wa hali duni, bado sijakuelewa una maana gani?
Tunakusudia ni watu maskini wasiojiweza, mafakiri na watu ambao hajui futari yake itapatikana wapi wala daku inapatikana sehemu gani. Huyu kama utachukua jukumu la kumlisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, umeondoka na mema yote biidhnillahi alkarim.
Allahu akbar.
Aiwa.
No. Shukran sana Saidina, kwa kweli Allah atukubalie funga zetu, lakini pia mwalimu akupe umri mrefu sana.
Insha Allah. Allahumma amin. Sote pia.
Tumepata faida ama nimepata faida, kumbe kuna faida nyingi za kuweza kuwalisha hawa pia.
Sahih. Naam. Sahihi kabisa.
Allahu akbar.
Tayib.
Basi Allah atupe uwezo kuweza kuwalisha wale ambao wasiojiweza inshallah.
Allahumma amin.
Shukran sana mwamba, Allah atukubalie funga zetu inshallah.
Allahumma amin.
Twamshukuru Mola kwa elimu njema, tufuate haki kwa unyenyekevu mwema.
Sahih.
Shekhe, hivi kuna maneno gani ambayo mwanaume hatakiwi kumwambia mkewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Allahu akbar.
Naam.
Al-akhi Sheikh Ramadhan, bila shaka mimi nikwambie biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sisi tuna maneno tunayosema la taqul lizawjatik uhibbuka likadha, usije hata siku moja ukamwambia mkeo ninakupenda kwa sababu ya kitu fulani.
Naam. Naam. Naam.
Haya si maneno ya kusema, si ndani ya Ramadhani tu, hata nje ya Ramadhani katika maisha ya kawaida.
Allahu akbar. Naam.
Usije ukamwambia mkeo nakupenda kwa sababu ya kitu fulani. Bal qul laha, bali mwambie mkeo katika maneno haya, uhibbuka raghman kadha wa kadha, ninakupenda vile ulivyo katika hali ya aina kadha. Napokutazama furaha kwangu, na unapotabasam furaha kwangu, unapovaa mavazi mazuri furaha kwangu, unapokula furaha kwangu, unapotembea furaha kwangu, na aina kadha wa kadha.
Allahu akbar.
Haya ndiyo maneno ya kumwambia mkeo na sio kumwambia nakupenda kwa sababu ya kitu fulani. Kikiondoka je, inakuwaje hapo?
Hii ni hatari.
Mtihani. Allahu
Kwa hiyo maneno ya kumwambia mkeo ni kumwambia nakupenda vile ulivyo, na ndicho kilichonifanya kuchagua na kukuona wewe ni mtu wa thamani kwa hivi ulivyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Hekima na busara, nuru ya maisha.
Ala Sheikh Yusuf Diwani, assalamu alaikum mwamba.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kheri za masiku Sheikh.
Khairi bwana. Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Mbona tuonani Sheikh?
Utaonana wapi bwana? Njia zako sio sawa sawa na njia zangu bwana.
Bwana Sheikh, sasa mimi nina jambo kuelekea Valentine Day, siku ya wapendanao.
Naam. Kuelekea?
Siku ya wapendanao. Yaani siku ya wapendanao, hiyo siku watoto wangu wote nawapiga vitu vyekundu, mimi mwenyewe nimejishoneshea yani nguo nyekundu. Yani siku hiyo tukiwa tunapita barabarani, yani tunataka tuwe tunameremeta nguo nyekundu tupo.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Unajua haya ndio madhara ya vijana kama nyinyi kutojua nini maana ya Valentine. Valentine maana yake ni kasisi wa Kikristo, wa Kikatoliki. Kasisi huyu alihukumiwa kunyongwa katika tarehe 14 mwezi wa pili Februari huu. Lakini katika mazingira kama haya, huyu bwana alikuwa anajitahidi sana kumlingania, yani kumlingania rais wa wakati huo wa yani al-Imperatoria. Baada ya kuwa yeye alikuwa akiwashawishi sana wanajeshi wa Imperator ambaye si mwingine ni Carlo Duis, ambaye huyu alishawishi sana wale wanajeshi wake waweze kuoa, wakati yeye alikuwa amekataza wasioe katika mazingira kama yale. Na ndio ilivyo katika masala ya mapadiri, hawaoi ni katika mambo kama haya. Sasa baada ya hapo akakamatwa, akachinjwa, akauawa, kwa maana aliuawa kwa kunyongwa, akafililia mbali. Kuna kuwaje hapa na sikukuu ya wapendanao? Tunaona kama ni vituko hivi na vichekesho. Alafu cha kushangaza unasema nimeshanunua mavazi mekundu, mke wangu nimemnunulia nguo nyekundu, mimi mwenyewe nimenunua nguo nyekundu, siku hiyo tutakuwa tunang'aa kwa wekundu wekundu. Hivi unaelewa thakafatul masihia, yani tamaduni za Kikristo, unaelewa maana ya wekundu wekundu maana yake nini?
Unahitaji elimu hapo Sheikh.
Sasa mimi nikwambie kitu. Hii nyekundu nyekundu katika thakafa ya Kikristo maana yake inaonyesha adamu ni damu. Ukisikia damu maana yake mahala hapo sio salama. Lakini kadhalika inaonyesha ndani yake katika thakafa hiyo ya Kikristo rangi nyekundu maana yake alqital, ni mauaji. Lakini hiyo rangi nyekundu katika thakafa ya Kikristo maana yake ukiitazama vizuri ni irtikabi dhunub, kufanya madhambi. Na ndio maana utaona wale wote asilimia 95.555 wanaohudhuria katika wanachokiita Valentine ni wazinifu watupu. Ni aghlabu sana kumkuta anayekwenda katika kinachoitwa Valentine akawa ni mtu na mkewe, ni mtu na hawara yake, mtu na hawara yake, mtu na hawara yake. Maana yake wanatangaza kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba wao wako tayari kwenda motoni katika yale wanayoyafanya pale. Yaani wewe unahudhuria katika sehemu ambayo unajitangaza wewe katika umma na jamii, na unajitangaza kwa Mola aliyokuumba wewe kwamba wewe ni mzinifu hodari duniani. Huoni haya kwa Mola wako? Subhanallah, Allahu akbar. Alafu unasema Valentine, Valentine. Mtoto wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yuhibbu al-humara, shetani mara kadhaa hupenda sana haya mavazi mekundu mekundu haya, ili kuwashawishi watu kufanya uzinifu wa hali ya juu. Au wanaohudhuria pale ni mtu na hawara yake, mtu na hawara yake, mtu na hawara yake, mashoga ndio usiseme hapo, si mtihani. Na wewe unakwenda kukaa pale Valentine, mwanaume mzima na ndevu zako eti Valentine kweli? Ogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huu ujumbe uwafikishie vijana wenzako. Na huyo anaitwa sijui Zuchu sijui Diamond, mawakala wa shetani hawa. Wafikishiwe ujumbe, wamwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wajue kabisa wanapokuwa katika hali ya namna hii kuna kitu huwa kinafanyika pale pia. Kuna zawadi huwa wanapeana, eh? Yaani ile zawadi inakuwa sijui ni box ambayo linakuwa lina rangi nyekundu na vitu kama hivi. Sasa pale juu kuna picha ya mtu pamoja na mtoto ana upinde pamoja na mshale. Unaelewa ni nini ile?
Hapana.
Yule ni mungu wa Kiroma ambaye wanamuita ndio mungu wa mapenzi. Maana yake wewe ukishiriki katika Valentine, maana yake umemkufuru Mwenyezi Mungu na umefanya ushirikina. Sasa uko tayari kumshirikisha Mwenyezi Mungu wewe?
Hapana, hapana.
Nashangaa kwa Waislamu waliokuwa Waislamu kabisa, wametoka katika mifupa ya wazazi Waislamu, eti jitu zima, janaume zima na mandevu yake.
Hekima na busara, nuru ya maisha.
Naam, Sheikh Yusuf Diwani.
Yalla yalla.
Asalamu alaykum mwamba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona sura yenye tabasamu na nuru.
Kama kawaida bwana.
Naam, sasa Shekhe, kutokana na hekima na busara kutoka kwako, sasa leo nataka kufahamu kitu kimoja.
Naam. Tayib.
Ikiwa kuna nyakati za huzuni katika maisha, lakini pia kuna nyakati za furaha katika maisha haya.
Sahih.
Sasa labda maisha, yani niseme furaha gani ambayo imepitiliza?
Nyakati za furaha, sisi tuna maneno tunayosema, ariftu ayyama surur falam ajid karujui mushtaqin ila mushtaq.
Naam. Sawa sawa.
Siku zote tunasema tunafahamu kuna masiku ya furaha sana, lakini masiku ambayo yenye furaha zaidi hakuna isipokuwa ni yale masiku anaporejea kipenzi wako ambaye mlopoteana kwa muda mrefu, siku anaporejea na mkakutana tena kwa mara nyingine, hapo furaha huwa ya hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo siku ya furaha zaidi kuliko masiku mengine ya aina yote biidhnillahi alkarim.
Allahu akbar. Bwana, ndio maana nasema busara na hekima kwako imejaa bwana.
Insha Allah biidhnillah.
Shukran sana.
Hekima na busara, nuru ya maisha.
La Shekhe.
Ya Allah.
Salamu alaykum Shekhe.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wema mwamba.
Kwema, alhamdulillah.
Hauonekani.
Utaniona wapi bwana? Njia zangu mimi na njia zako tofauti bwana.
Sawa sawa. Sasa Saidina, kuna ufafanuzi na uhitaji kwamba tunaona kuna wauza mboga mboga, kuna mama ntilie, wafanyabiashara kadha wa kadha.
Naam. Sahih.
Sasa ufafanuzi huu ambao unahitaji kuona kwamba mtu gani ambaye amepata hasara.
Allahu akbar. Mimi nikwambie kijana, katika mambo makubwa kabisa, siku zote mtu ambaye mwenye hasara kubwa kabisa kabisa ni mtu ambaye lahu rijlan, ni yule mtu ambaye anayo miguu miwili, walakin la yadhhabu bihima ila almasjid, lakini kwa miguu hiyo haimchukui mtu huyo na kumpeleka msikitini kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Bila shaka mtu wa namna hii ndiyo mwenye hasara kubwa. Usifikirie hasara ni kwenye machungwa tu na manyanya, maembe na mfano wa hayo. Hasara ni kwa mtu ambaye anayo miguu lakini haimpeleki msikitini kwenda kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo hasara.
Hekima na busara imejaa kwako Sheikh.
Insha Allah.
Allah akujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Inshallah.
Hekima na busara, nuru ya maisha.
Naam, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona leo sura yenye nuru.
Kama kawaida bwana.
Bwana, mimi nikukutana naye Sheikh bwana, hekima, busara. Wallahi najivunia uwepo wako.
Allahu akbar.
Sasa Sheikh, leo nataka kujua ama kufahamu vipi utamjua mwanamke imara na vipi utamjua mwanaume imara pamoja na familia yenye maadili.
Naam. Sahih. Allahu akbar.
Naam.
Sisi tuna maneno tunayosema, fi malabisi rajuli tadhhar nadhafatu almar'ati, katika mavazi anayovaa mwanamume ndio hudhihiri na kutoa dira ya usafi wa mwanamke aliolewa na mwanamume huyo. Lakini kadhalika fi malabisi almar'ati tadhhar rujulatu rajuli, lakini kadhalika katika mavazi anayovaa mwanamke, basi bila shaka hapo ndipo hudhihirika uimara wa mwanamume katika kumhudumia mwanamke huyo.
Sawa.
Mwanamke avai nguo za shilingi 2000 bwana, avae nguo za thamani. Mwanamke ni bidhaa ile ghali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu sawa sawa.
Lakini kadhalika wa fi malabisi albanat, na katika mavazi ambayo wanaovaa watoto wa kike, tadhharu au yadhharu dinun wa akhlaqul walidaini, ndio yanayodhihirisha dini na tabia walizonazo wazazi wake.
Naam.
Ukiona mtoto wa kike anavaa mavazi ya nusu uchi, basi amini wazazi wake pia wana silsila hiyo.
Sawa sawa.
Na ukiona anavaa stara, basi jua wazazi wake wana silsila ya hali ya namna hiyo. Nafikiri katika mazingira kama haya utakuwa umemjua sasa mwanamke imara, mwanamume imara, na hata familia yenye maadili biidhnillahi alkarim.
Sawa. Ni maadili. Allahu akbar. La.
Shukran sana, Allah atupe nuru na atukingie familia zetu.
Allahumma amin, Allahumma amin ya Rabb.
Shukran sana Sayyidina.
Hekima na busara,
La Sheikh Yusuf Diwani.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum mwamba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona Sheikh sura yenye tabasamu.
Kama kawaida ndugu yangu.
Sawa sawa. Sasa mwalimu, mimi nasikia harufu.
Naam.
Sasa sijajua harufu hii tafsiri yake ni nini.
Yani harufu isikie wewe alafu mimi nikwambie ni harufu gani?
Naam mwalimu.
Ninachoweza kusema ahisu raihata ramadhani tafuhu fil ufuqi. Nachokifahamu mimi ni harufu nzuri sana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikifukutia na kutoa ladha, ikituandaa kuelekea katika ibada bora ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ndo harufu ambayo ninaisikia mimi ndugu yangu.
Hiyo ndio harufu ambayo mimi nilikuwa naisikia mwalimu.
Allahu akbar. Sasa tunachosema Allahumma ballighna ramadhana wa ahbabana, E Mwenyezi Mungu tufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na vipenzi vyetu kwa ujumla biidhnillahi alkarim.
Allahumma amin. Allahumma amin. Insha Allah.
Allahumma.
Allah tajalia khairi.
Hekima na busara, nuru ya maisha.
Siku zote tunasema almar'atu wardatun, mwanamke namna alivyo ni sawa na lilivyoua. La tadhub hatta tusqiyaha, haliwezi kumea lile ua likawa zuri kabisa na linapendeza, bali ni lazima apatikane mtu wa kuweza kulimwagilia lile ua, alienzi lile ua, alithamini lile ua, lakini ahakikishe kwamba ua hilo haliharibiki katika hali za aina kadha. Kwa hiyo wasia wangu na neno langu la busara ni kukuambia kuanzia wewe na ndugu yangu, wake zetu ni sawa na yalivyo maua, tuwathamini sana, tuwaenzi sana, tuwakumbatie sana, lakini kadhalika tuwahudumie sana, ili waweze kuchanua katika hali iliyokuwa nzuri na tuweze kuona uzuri wao, na wao watatufanyia mazuri pale tunapowafanyia mazuri biidhnillahi alkarim. Hilo ndio neno langu la busara kwa leo.
Hekima na busara, nuru ya maisha.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona leo sura yenye furaha.
Kama kawaida bana.
Sasa Sheikh, nahitaji ufafanuzi wa maneno yenye busara na hikma.
Naam.
Kipindi tunasoma shule tulikuwa tunaimbiwa darasani, asiyejua kusoma ni mjinga kabisa. Sasa hebu nipe maana ya mtu mjinga ni mtu wa aina gani?
Allahu akbar, sahihi kabisa. Unataka kumjua mjinga ni mtu wa aina gani?
Sahihi.
Sisi tuna maneno tunasema, laisa aljahilu man la ya'rifu alqira'ata walkitaba, si mtu mjinga yule ambaye hajui kuandika wala hajui kusoma. Aljahil man ya'rifu ittijaha alqiblati walakin la yusalli, mjinga ni mtu ambaye anajua kabisa kibla inapopatikana, mwelekeo wa kibla ulipo, lakini haswali.
Naam.
Huyu ndio mjinga aliyokomaa katika ujinga wa hali ya aina kadhaa.
Subhanallah.
Inatisha bana.
Hakika ukweli leo nimejua mtu mjinga ni mtu wa aina gani.
Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe miongoni mwa watu wajinga, tujiepushe tusiwe katika wajinga.
Allah akujalie kila la kheri Sheikh. Allahumma amin. Shukran sana sasa inshallah.
Hekima na busara, nuru ya maisha.
Naam, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali bwana?
Alhamdulillah. Sasa Sheikh, leo nina mtazamo mmoja ambao nahitaji unifafanulie na kupata majibu sahihi.
Lipi tena hilo ndugu yangu?
Sheikh, pale nyumbani mimi na mke na watoto na wakwe na familia mzima, yani inanizunguka mimi. Imekuwa hata yani imekuwa tafarani kwamba siheshimiki kabisa pale nyumbani. Yani sina thamani wala kujaliwa kiaina yoyote, kiasi kwamba mpaka natamani hata kurudi usiku, natamani hata nitoke pale, natamani hata niondoke kabisa pale nyumbani.
Hivi nataka nikuulize swali, una fedha?
Mwenyezi Mungu tu anajalia ile ya kula kidogo kidogo hivyo hivyo.
Lazima utadharaulika tu ndugu yangu.
Sasa jambo la msingi, fanya jitihada sana na muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe riziki. Sisi tuna maneno ya busara ambayo tunasema al-aidi allati alqat Yusuf alayhi salatu wasalam fil jubbi hiya nafsu al-aidi allati imtaddat dhalilatan tasaluhu sadaqa, mikono ambayo iliyomchukua Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wasalam ikamtupa katika kisima ili afe na apotee kabisa katika uso huu wa dunia, ndiyo mikono ile ile iliyorejea tena kwa Nabii Yusufu ikimuomba sadaka baada ya kuwa ni mtu mwenye kitu katika hali ya aina kadhaa. Kwa hiyo siku zote watu namna walivyo na dunia ilivyo ya sasa, ukiwa huna kitu shekhe, lazima udharaulike tu bwana. Kwa muombe Allah kuruzuku, lakini kadhalika focus sana katika kutafuta, Allah atakupa biidhnillahi alkarim,
Kwa hiyo ujanja ni pesa.
biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukimake money, familia yote heshima kwako inshallah.
Shukran sana Said.
Hekima na busara,
Vijora mara nyingi sana sisi tunaona vijora ni vinguo vya uswahilini, yani kule Tandale Tandale nini Mwananyamala Mwananyamala kule uswahilini kule kwenye uswahili wa maana kule ndio utakutana na hivyo vitu.
Sana. Naam.
Lakini mara kadhaa sisi tunapenda wake zetu wapige mambo ya maana Si kikandiki kijora, unielewe, na si haramu, bali tu binafsi, na ninawashauri ndugu zangu, wavalisheni wake zenu mavazi ya maana bana.
Allahu akbar. Na mimi nataka nikuulize, je, haramu? Sawa sawa.
Vijora sawa, lakini mara nyingi sana tumezoea kwenye vigoma goma huko mangoma mangoma manini, na ukimwona mwanamke, walio wengi, sio wote, walio wengi wanaovaa vijora, fuata nyendo zao kidogo shida.
Naam.
Hekima na busara, nuru ya maisha.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mwalimu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona sura yenye nuru na tabasamu.
Kama kawaida, na hasa ukizingatia tupo katika gurudumu hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunasonga nalo mdogo mdogo.
Naam. Allahu akbar.
Tayyib.
Sasa shekhe, kutokana na busara na hikma kutoka kwako, na nishasemaga usinichoke shekhe.
Naam. Naam.
Mwanamke huwa akipenda huwa na dalili nyingi sana huwa anazionyesha, mojawapo kutabasamu na kadhalika. Lakini pia je, huyu mwanamke ana dalili gani ambayo inaweza ikaonyesha kwamba huyu ananyanyaswa?
Maswali yako yanahitaji tafakuri sana ndugu yangu Sheikh Ramadhan.
Naam.
Sisi tuna maneno ambayo tunayosema dumuu lmar'ati wasilatu hujumiha ala rajul. Siku zote machozi ya mwanamke ndiyo hutoa dira na dalili ya kwamba mwanamke huyo ananyanyaswa na yule alokuwa naye.
Naam.
Yaani ukiona mara kwa mara machozi yanamtoka mwanamke, basi bila shaka ananyanyaswa na yule ambaye alikuwa naye, awe mume au mtu wake wa karibu katika hali za aina kadha. Basi fahamu mwanamke huyu anahujumiwa sana, anafanyiwa matendo yasiyofaa, lakini kadhalika anadhuriwa sana na mtu ambaye anajihisi ndiyo mume au mtu wake wa karibu katika mazingira kama haya. Baadhi ya wanamume wanatumia fimbo pale ambapo wanapoona mkewe anampenda, anamjali, anamthamini, anamtukuza na kumfanya mtu bora, basi yeye hutumia nafasi hii katika kumdhuru huyu mwanamke, kumnyanyasa, kumfanyia mambo mabaya kabisa. Kwa mazingira kama haya, basi utaona chozi la mwanadada au mwanamama linamtoka katika hali ya aina kadha. Hii ni wasila hujumi ala rajul, kwa maana ni dalili ya kwamba ananyanyaswa, ananyanyasika kwa wema wake anaofanya kumfanyia mume wake au mtu wake wa karibu katika hali za aina kadha.
Allahu akbar.
Jambo bora ambalo nataka kukuambia ndugu yangu Sheikh Ramadhan, ogopa sana chozi la mwanamke anapodhulumiwa na kunyanyaswa na mwanamume. Ni hatari sana, huenda ikawa laana juu yake, lakini chozi la mwanamke linapotoka likawa khairun lak, ikawa ni khairi kwako, ni pale unapopotezana naye, ukikutana naye ukamkumbatia, chozi lake likadondoka. Hili ni chozi la rehma na neema na faraja ya hali ya aina yake.
Allahu akbar. Shukran sana Saidi kwa ufafanuzi huu.
Inshallah.
Wallahi tumetambua mengi, na mimi nasema tunazidi kuelimika.
Tayib. Inshallah.
Allah hakujalie kila la kheri, akupe umri mrefu, lakini pia tupate elimu.
Allahumma amin. Amin sote. Inshallah.
Shukran sana Saidi.
Ahsan.
Inshallah.
Hekima na busara, nuru ya maisha.
Naam, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Vipi hali Sheikh?
Hali salama, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Sasa Sheikh, leo bwana nahitaji kufahamu majambo adhimu sana.
Sahih.
Najua hikma na busara kwako bwana imejaa Sheikh.
Tayib. Tayib.
Leo nataka kufahamu hivi kuna mcha Mungu anayekula mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana?
Tayib. Mcha Mungu anayekula katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani yupo.
Naam. Yupo.
Naam.
Wa aina gani huyu mtu?
Mcha Mungu ambaye anayekula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mgonjwa,
Mgonjwa, unapozungumzia mgonjwa, je, wa malaria au mgonjwa wa aina gani?
bali mgonjwa tunayemkusudia hapa ni yule mgonjwa ambaye ana maradhi yanayoitwa shalalul kulyawi, yani kwa mtu ambaye mwenye matatizo ya figo zake kuwa zimefeli. Sasa huyu anahitaji mara nyingi sana kuwa na sawail, kwa maana kupata vyakula au maji maji yenye asili ya vimiminika kwa lengo la kwenda kusafisha damu, lakini kadhalika na kuondosha sumu katika mwili wa huyu mwanadamu. Sasa akikaa muda mrefu kama haya yatakuwa hayajafanyika, kwa maana kabla hajapata maji, itatengeneza jafafu, yani ule ukavu ambao unaweza kutengeneza ile sumu kubakia katika mwili, na hivyo unaweza kuleta madhara makubwa. Miongoni mwake anaweza akapatwa na ghaibuba, yani kuvibrate mwili mzima. Lakini miongoni mwake anaweza akasibiwa na atawarumu saqain, miguu kujaa, kuvimba na mfano wa hayo. Kwa hali ya namna hii, huyu akawa ni mcha Mungu anayeruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allahu Akbar.
Lakini kama hilo halitoshi, kuna yule ambaye amefika katika hatua ya ghasilul kulyawi, kwa maana dialysis, yani yule ambaye linaoshwa figo lake, na huyu inawezekana akawa ni katika mtu ambaye jarahiyatu safaqia, yani kitaalamu tunaita yani katika kule kusafisha figo katika mfumo wa peritoneum. Maana yake ndio yule mtu aliyetobolewa sehemu fulani ya mwili wake. Sasa yale maji kwa kuwa figo tayari zimefeli, yanapita na kwenda katika lile fuko ambalo lilowekwa nje ya mwili wake kwa ajili ya kubakisha salama ya maisha yake. Huyu ni mcha Mungu ambaye anayeruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini figo hizi zinafikia katika wakati wa kuoshwa inaposhuka utendaji wake takriban kwa asilimia 15 an mu'dili tabi'i, kutoka katika kiwango chake cha kawaida katika hali za aina kadha. Lakini kuna viashiria kadha ukiviona wewe na hata yoyote akiviona viashiria hivi, kufunga ni kiherehere, lakini kula ndiyo uchamungu wenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Viashiria ni kama ifuatavyo. Kama maji yatakwenda katika sehemu ya mapafu ya huyu mwanadamu, itasababisha dhiqu nafsi, shida ya kupumua, anapumua kwa tabu, kwa shida kidogo.
Sasa
Lakini kadhalika wataab, inaweza kumpelekea akawa anachoka sana mwili. Lakini kama hilo halitoshi, watashannujati aladalat, pia inaweza kumpelekea mbavu zikawa zinabana sana. Lakini walghithyan walqai, na hata kuwa na kichefuchefu mara kwa mara, na hata kutapika tapika mara kwa mara. Ukiziona dalili hizi na maradhi ya figo unayo, basi tunakwambia wewe ni mcha Mungu unayeruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kula kwako ndiyo ucha Mungu na kufunga kwako ni kiherehere na ni hatari katika afya yako.
Allahu Akbar. Leo hakika nimepata elimu bora sana. Hii ni science ya Qur'an.
Sahihi kabisa.
Naam.
Na huu ndio Uislamu bana.
Sawa sawa.
Tayib.
Lakini shehe, nikwambie bwana, usinichoke shehe.
Naam. Hakuna shaka
Kwa sababu hii mimi nitakuja kuuliza kadri ninavyoona kwamba watu wanataka kujua bwana shehe.
wala usiwe na shaka, kwa sababu maradhi yanayowafanya watu kuwa wacha Mungu wanaokula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mengi sana.
Sawa sawa.
Tunahitaji kujulisha jamii bana.
Allahu Akbar. Basi inshallah.
Inshallah. Ahsan.
Inshallah shehe. Shukran sana.
Shukran. Ahsan.
Hekima na busara, nuru ya maisha.
Sheikh Yusuf Diwani. Asalamu alaykum Sheikh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema mwamba.
Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Atuonani.
Tutaonana wapi bwana?
Sasa Sheikh, Kutokana na hekima yako na busara, leo nataka elimu, kwa sababu kwako bwana kuna hekima, kuna busara. Kufahamu mtu mnafiki ni mtu wa aina gani?
Allahu akbar. Bila shaka unataka kumfahamu mnafiki ni mtu wa aina gani?
Naam.
Tuna maneno tunasema, yaakulu maa dhibi wa yabki maa rai, ni mtu ambaye anakula pamoja na mbwa mwitu alafu analia akiwa pamoja na mchungaji.
Una maana gani hapo Sheikh? Bado sijakuelewa.
Namaanisha hivi kwamba mnafiki ni mtu ambaye inawezekana ukawa wewe na mmoja katika huyo mnafiki mkampiga vita mtu fulani mpaka mkamtoa machozi, alafu kisha akatoka kwako akaenda kwa mtule akaanza kulia naye, fulani mtu mbaya sana, fulani mtu mbaya sana. Kumbe yeye ndo ambaye alotengeneza unafiki unamtoa machozi yule. Ndio maana tunasema ni yule ambaye anayekula pamoja na mbwa mwitu alafu analia pamoja na mchungaji. Mnafiki mtu mbaya sana katika ardhi na dunia hii. Huyo ndio mtu mnafiki katika hali za namna hiyo.
Sawa sawa, nimekuelewa sana.
Sahihi.
Shukran sana. Allah azidi kutupa umri mrefu.
Insha Allah, epukana sana na wanafiki, hatari sana.
Inshallah.
Hekima na busara, nuru ya maisha, maneno ya diwani hujenga moyo daima.
Naam, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Una sura yenye nuru na tabasamu.
Kama kawaida, na hasa ukizingatia tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo yanakwenda vizuri biidhnillah.
Allahu akbar. Na mwalimu bwana, kama kawaida kwako kupata busara, hekima na mafunzo mbalimbali ya dini yetu. Sasa leo nataka kufahamu mwalimu, ni mwanamke yupi ambaye anayeweza kusimama mbele ya wanawake wenzie na akajidai na kujisifu kwamba ana mume bora?
Tayib. Naam, ndugu yangu Bwana Ramadhani, maswali yako siku zote yamekuwa yanaleta natija katika umma na jamii.
Naam.
Sisi tuna maneno ambayo tunasema taftakhiru almar'atu bizawji hina yulbisuha thamanan. Siku zote mwanamke hujifakhiri sana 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 kuwa amepata mume aliokuwa bora na anayemjali, pale ambapo mume huyo hujitoa katika hali ya aina kadha wa kadha kuhakikisha anamvalisha mkewe mavazi mazuri yenye thamani ya hali ya juu, lakini kadhalika yenye muonekano mzuri katika umma na jamii yake mwanamke huyo.
No.
Kwa hiyo mume anatakiwa amvalishe mwanamke mavazi yenye thamani, basi mwanamke huyo hasiti kujionyesha ufahari kwa jamaa zake, ndugu zake, marafiki zake wa karibu katika hali ya aina kadha, na kukusemea we mume maneno mazuri na matamu na kukulinda pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kuna wanaume ambao wanasema kwamba mke wangu mimi sio mzuri.
Hakuna mwanamke mbaya bana, mnunulie mavazi yenye thamani, mavazi mazuri yenye thamani yaliyo ghali, na yeye utamuona ni mwanamke mzuri mwenye thamani na aliye ghali. Unataka uone uzuri wa mkeo katika kijora? Sahau hiyo bwana.
Allahu akbar.
Tayib, naam.
Ila hilo ni kweli shehe bwana. Maana kuna watu bwana vijole vya shilingi 2000 hivi.
Usijaribu kabisa kumvisha mkeo vijora vya shilingi 2000 bwana.
Sawa sawa.
Mkeo avae mavazi yenye thamani iliyokuwa kubwa kabisa. Basi kadhalika katika hali ya namna hiyo hasiti kuzungumzia kwa wema na uzuri mbele ya marafiki zake.
Allahu akbar.
Tayib.
Shukran sana Saidina.
Asante.
Kumbe mke mwema. Allahu akbar.
Tayib.
Inshallah tujitahidi tu kuwavalisha wake zetu nguo nzuri.
Tayib.
Inshallah.
Inshallah.
Hekima na busara, nuru ya maisha.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Na Ramadhani.
Kama kawaida, na ndio inatuacha hivyo tena Ramadhani ndio inaondoka zake tena hiyo.
Sawa sawa. Sasa mwalimu, kama unavyoniona tabasamu kidogo, lakini huzuni ndio imenijaa.
Tayib.
Mwalimu, mimi na mchumba ambaye ninampenda, namjali, namthamini kwa kila moyo, na yani najitoa kwa kuwa nampenda. Yani kila anachotaka nakifanya, mahaba yote namkabidhi, lakini shehe, yani sioni hata dalili chembe ya upendo kutoka kwake. Sasa sijui nini nifanye mwalimu wangu.
Pole sana ndugu yangu Sheikh Ramadhan. Bila shaka sisi tuna maneno ambayo tunayosema, la tatlubi lhubba mimman laysa ya'rifuhu, Au tasali shauqa qalban qudda min hajarin la yurtaja almau fi bi'rin mu'attalatin wala yujtana thamaru fi aqiri shajar. Sisi tuna maneno ambayo yanayosema siku zote usitafute mapenzi kwa mtu ambaye yeye hayo mapenzi yenyewe hayajui kabisa. Yani shule ya mapenzi kwa mtu huyo imepita mbali kabisa katika hali za aina kadhaa. Usije ukatafuta mapenzi kwa mtu wa hali ya namna hiyo. Au tasali shauqa qalban qudda min hajar, au ukauchukua moyo wako na kumkabidhi mtu ambaye yeye moyo wake ni mgumu zaidi ya namna lilivyojiwe. Yani kwa namna yoyote wewe huwezi kupenya na kuingia katika kina cha moyo wake. Usije hata siku moja ukachukua mapenzi yako na moyo wako ukamkabidhi mtu wa hali ya namna hiyo, ni hatari sana katika maisha yako.
Labda ushauri wako ni nini mwalimu?
Sahihi, ushauri uliokuwa mzuri, la yujtana almau fi bi'rin mu'attalatin, siku zote hayawezi kupatikana maji katika kisima ambacho miaka dahari kimeshakauka katika hali ya aina kadhaa. Maana yake ukikaa na ndoo yako katika kisima ambacho kilichokauka, eti unatarajia maji yatatoka, maji yatatoka, ni sawa na kupoteza wakati, ndugu yangu. Wala yujtana thamaru fi aqiri shajar, na wala usije hata siku moja hapatarajiwi kupatikana matunda katika mti uliokauka kabisa na hauna hata dalili ya uwepo wa uhai wake katika mazingira kama haya. Hivyo kwa binti huyu ambaye wewe umemchumbia, ukimwonyesha kila aina ya mahaba, kila aina ya mapenzi, na yeye akionyesha kwamba haelewi chochote katika haya. Yani hii ndio naona namna alivyo huyu binti au mke ambaye uliomuoa, ni kama kisima kilichokauka, hakitarajii kupatikana maji, na ni kama mti uliokauka, hapatarajii kupatikana kwa matunda. Kwa hiyo mimi ninaweza kukwambia akili kumkichwa. Lakini kadhalika wasia kwa dada zangu, msifanye vitu vya namna hii, hatari sana, mnawaumiza waliowapenda. Lakini hata kwa kaka zangu pia, msifanye vitu vya namna hii, mnawaumiza waliowapenda katika hali za aina kadhaa.
Shukrani sana mwalimu, wallahi nimefaidika katika hili kuona kwamba kumbe mti huu na hichi kisima hakina thamani.
Inshallah. Inshallah. Hakika kabisa. Basi usipoteze muda, nenda kwa akupendaye.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hekima na busara, nuru ya maisha, maneno ya diwani.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba, nataka nikuulize swali.
Naam. Aha.
Ni kitu gani kinachoharibika haraka zaidi?
Tayib. Safi sana mwanangu, ile ni swali zuri sana. Sisi tuna maneno tunayosema allahmu bila milhin watiflu alladhi la tuqawimuhu yufsidan, ya kwamba siku zote nyama itakayohifadhiwa bila ya kuwekwa chumvi basi huharibika haraka sana. Lakini kadhalika na mtoto ambaye hasimamiwi vizuri malezi yake na wazazi wake, basi naye huharibika, huwa ni mtoto wa ajabu ajabu, mtoto wa ovyo ovyo, mtoto asiyependeza katika mitaa na jamii. Kwa hiyo ni vizuri watoto wazuri ni wale ambao malezi yao wanasimamiwa na wazazi wao. Sawa mwanangu, eh?
Sawa baba, nimekuelewa.
Inshallah.
Maneno ya diwani hujenga moyo daima. Twamshukuru Mola kwa elimu njema, tufuate haki kwa unyenyekevu mwema.